Kama una ndoto yoyote, lakini kama una kusudi, una mpango, lakini kama unapenda kuishi katika kusudi la wewe kuwepo juu ya uso wa nchi na kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekuweka hapa juu ya uso wa nchi, hapa duniani, kuishi kwenye sense of purpose, ni lazima uwe na ukomo wa watu wanaokufahamu. Ni lazima, kwa sababu pia watu wamebeba upinzani, wamebeba ukinzani, lakini some of them ni dream killers. Baadhi yao ni wauaji wa ndoto. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba una huduma, una karama, una influence kubwa ya kisiasa, una uwezo mkubwa ambao Mungu ameuweka ndani yako, unaweza kufanya biashara kubwa tu, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa tu, lakini shida ni watu waliokuzingira wanakufahamu kwa kiasi gani. Usifungue milango kiasi hicho. Ukiona magrili kwenye nyumba, ukiona milango kwenye nyumba, ukiona ukuta kwenye nyumba, ni ili kuwe na ukomo wa watu kuingia kwenye maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo angalia vizuri kwenye maisha yako, ni watu gani unaowaingiza. Tazungumza mambo machache ya mfano katika Biblia. Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Alikuwa na mission na vision ya kuanzisha kanisa hapa duniani na kuokoa ulimwengu kutoka katika dhambi, lakini alikuwa na ukomo wa watu waliokuwa wanamfahamu. Misheni yake kukamilika ni namna ambavyo alikuwa na ukomo wa watu kumfahamu. Alikuwa na mkutano, hao ni watu wengi, alikuwa anazungumza nao kama waamini, kama anavyozungumza hapa mchungaji Kimaro, kwa ni mchungaji na alizungumza na masi kama anavyoongea na YouTube na Instagram na Facebook na dunia nzima, na ninyi mnasikia. Ni mass. Alikuwa na mkutano, lakini out of mkutano, nje ya mkutano, alikuwa na watu 70 aliyowatuma kwenda kuhubiri Injili. Anasema akawatuma wengine 70 kwenda kuhubiri Injili. Out of 70 alikuwa na watu 12. Hawa masi walimfahamu kwa namna walivyomfahamu. Hawa 70 walimfahamu mpaka wakarudi wakamwambia, tuliona muujiza wa ajabu. Naam, Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Hawa 70. Out of 70 alikuwa na 12. Hao 12 walimfahamu tofauti na hawa 70. Lakini pia out of 12 alikuwa na watatu.